Naam, ndugu mtazamaji, karibu tena katika kipindi chetu pendwa kinachojulikana kwa jina la Mwangaza. Na siku hii ya leo tutakuletea sehemu nne ndani ya kipindi hiki. Sehemu ya kwanza nitakuletea taarifa kwa ufupi, lakini sehemu ya pili nitakuletea mahojiano na sehemu ya tatu nitakuletea makala, lakini pia bila kusahau dondoo za magazeti mbalimbali. Mimi ni Agnes Joseph, karibu katika kipindi hiki. Karibu katika sehemu yetu ya kwanza ambayo ni taarifa kwa ufupi. Dodoma. Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania limepitisha zaidi ya bilioni 30 kama makadirio ya mapato na matumizi ya Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo kwa mwaka wa fedha 2023/2024. Baadhi ya wajumbe wa Chama cha Walimu Tanzania CWT wamemtaka Waziri Mkuu wa chama hicho Joseph Maganga kusitisha shughuli za kiofisi mpaka mkutano mkuu utakapofanyika. Ndaki ya AMC UDOM imefanikiwa kuandaa kongamano kwa ajili ya wanafunzi wa sanaa ya muziki inayofahamika kwa jina la Mtrada, ikiwa ni moja ya jaribio kwa wanafunzi hao. Aliyekuwa waziri wa maji Udoso Nureli Nyinga amewataka viongozi wapya kuendelea kutatua changamoto za miundombinu chuoni hapo ikiwemo kero ya maji. Na huu ndio mwisho wa taarifa kwa ufupi. Naam, ndugu mtazamaji, karibu tena katika kipindi chetu kingine. Naam, ndugu mtazamaji, kipindi chetu ni Mwangaza. Karibu tena katika sehemu yetu ya pili ambapo ninakuletea mahojiano na mgeni wetu aliyotufikia siku hii ya leo. Mada yetu ni sanaa ya muziki. Karibu ungane nami kuanzia mwanzo wa sehemu hii hadi mwisho. Innomax, ningependa kufahamu ni faida gani unazozipata kupitia huo muziki unaofanya.
Kwenye huo mziki ambao nafanya, faida naweza nikasema zipo, japo sio kubwa sana, lakini zipo, kwa sababu by the way ambapo nafanya mziki nimeweza kujuana na watu mbalimbali wengi sana ambao nimewajua walioko ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania. By the way, ukiangalia nimefanya kazi moja ambayo nimefanya collab na mtu anaitwa DMC kutoka Zambia. Kwa nimeweza kujulikana watu wa nje ya nchi, Kongo, Rwanda, Uganda, wote wanafuatia kazi ambazo nafanya. Lakini faida nyingine ambayo napata ni pesa, japo sio kubwa, kutoka katika digital platform ambazo naweka mziki wangu kama Boomplay, YouTube, Mdundo, Audiomack, Spotify, Amazon na mitandao nyingine ya kijamii. Kwa hiyo nimeweza kupata mafans wengi ambao wana support kitu ambacho nakifanya. Lakini by the way, faida ambayo naona kwamba ni kubwa na inaweza ikawa kubwa sana ni kutokana sasa hivi wazazi wana support kitu ambacho nakifanya. Kwa hiyo by the way naona kwamba ni faida kubwa kuliko hata faida ya kupata fedha, kwa sababu wazazi wakisupport na kuwekea maombi katika kitu ambacho unafanya, by the way unaweza ukafanikiwa zaidi.
Naam, ndugu mtazamaji, kama ulivyosikia, moja ya faida ambayo nimeinoti ni kwamba ni kufahamiana na watu wengi. Aha, lakini pia Innomax, ningependa kufahamu ni changamoto gani ambazo unazipitia kwenye sanaa yako ya muziki?
Changamoto zipo ni nyingi sana, lakini changamoto ya kwanza, kabla enzeni ninaanza mziki, wazazi walikuwa wapendi kitu ambacho nilikuwa nakifanya, kwa sababu walijua naweza nikaa muuni nikajambaza, lakini by the way nikaa nataka ni wa prove wrong, kwa sababu sio kila mtu ambaye ni rasta anavuta bangi, na sio kwamba kwenye msafara wa kenge na mambo akosi. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinakuwepo, ni changamoto kama hiyo, lakini sasa hivi wazazi wana support. Changamoto nyingine ni kwamba ni fedha, kwa sababu unapoenda studio lazima uwe na pesa, na unapotoa nyimbo lazima uwe na pesa, na kuposti mtandaoni katika platform nyingine lazima uwe na pesa. Kwa hiyo kipato kinachotoka ni kidogo kuliko nguvu unayowekeza pale. Na changamoto nyingine kutokana na maproducer, unaweza ukampa kazi akaifanya vile ambavyo yeye anataka, lakini sivyo ambavyo unataka. Kwa hiyo na kazi ikachelewa, alafu by the way mwisho wa siku ikawa kazi mbovu. Kwa hiyo ndio changamoto kidogo zinaleta shida.
Naam, kumbe kwenye sanaa ya muziki pia changamoto zipo nyingi, tena nyingi sana, nyingi mno. Lakini pia naam, Innomax. Ningependa uwashauri vijana ambao wana ule msukumo wa kuimba nyimbo za Bongo Flava lakini wanaogopa, pengine kulingana na malezi ambao wamelelewa pale nyumbani na pengine kuonekana miziki ya Bongo Flava haina maadili katika jamii za kwetu. Je, unawashauri nini vijana kama hao?
Mimi ninachoweza kuwashauri ni kwamba wasichoke kupambana, wasichoke kujaribu, maana more practice make you perfect. Kwa hiyo ukijaribu ndio unaweza ukafanikiwa, na sio kwamba mziki wa Bongo Flava ambao nimesema before Sio kwamba unakuwa na tabia mbaya. By the way, ukiangalia kuna muziki ya Tundamani, Professor J ambayo imetumika kuwa hamasa mpaka watu wanakuwa viongozi, wakina Fid Q unaona wanakuwa viongozi ni kutokana na muziki ambao wanaofanya. Lakini sio kwamba anaweza akafanya bongo flava tu. Kuna mtu anaweza kufanya gospel, kufanya pop music, rock music. Ni muziki ambao unaweza ukafanya ikawa inaburudisha jamii, kwa sababu tunalenga kuburudisha, kuelimisha na kufanya mambo mengine. Kwa hiyo by the way unaweza ukafanya gospel kwa kumtumikia Mungu na kufanya watu wengine wafuate nyayo zako kupitia wewe. Kwa hiyo wasichoke kupambana, wajaribu, mwisho wa siku wanafanikiwa.
Naam, huyo ni mgeni wetu Innomax. Ningependa pia tujue tunaweza tukakupataje, tukafuatilia muziki wako kwa namna gani
Digital platform natumia Innomax, ambapo kama Twitter, Instagram, Mo, hizo tunatumia Innomax ambazo ni social medias na Facebook. Lakini katika digital platform ambazo ni za mauzo, Audiomack, Mdundo, Boomplay, YouTube, Amazon, At Music, Spotify, Deezer na mitandao yote ambayo unaijua wewe ni ya mauzo ya muziki, natumia Innomax.
Ndiyo, mtazamaji wangu, kufikia hapa tumefikia mwisho wa mahojiano. Mgeni wangu alikuwa ni Innomax. Unaweza ukamfuatilia katika mitandao mbalimbali, ukasikiliza muziki yake, ukamsapoti kwa ushauri na pengine kwa pesa. Nikushukuru tu kwa kuwa nami kuanzia mwanzo wa mahojiano haya hadi mwisho wa mahojiano haya. Huwa na wakati mwema. Ndugu mtazamaji, karibu tena katika sehemu yetu ya tatu ambapo ninakuletea makala siku hii ya leo, na makala yetu inahusu ni changamoto gani wanazokutana nao first year, hasa wanapokuwa wanaripoti chuoni. First year inamaanisha ni mwaka wa kwanza. Tunatamani zaidi kujua ni changamoto gani ambazo huwa wanakumbana nazo hasa kwa mara ya kwanza kabisa kuripoti chuoni. Karibu fuatana nami kuanzia mwanzo hadi mwisho wa makala hii.
Kwa jina naitwa Neema Enoch, ni mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dodoma mwaka wa kwanza. Nikiwa na ripoti mwaka wa kwanza, changamoto ambayo nimepitia ni changamoto ya wizi na utapeli. Changamoto ya utapeli inatokea pale ambapo unakuta mtu anakwambia njoo nikuuzie control number au njoo nikuuzie kimbweta labda 50,000 au 60,000. Kwa hiyo mimi kama mwaka wa kwanza nitatoa ile hela kwa sababu najua nauziwa kitu cha muhimu. Kumbe hizo control number na vimbweta ni vitu ambavyo haviuzwi wala havina umuhimu wowote. Okay, changamoto ya pili ni changamoto ya wizi. Changamoto ya wizi inatokea pale ambapo tumefika tukakabidhiwa room ambazo ni temporary. Room ambazo ni temporary na milango na room zingine zilikuwa hazina funguo. Kwa hiyo inakuwa ni changamoto kwa sababu kipindi hicho ni kipindi ambacho bado tulikuwa tunafuatilia process nzima ya usajili. Kwa hiyo tulivyokuwa tunarudi katika room zetu, unakuta vitu vingine vimeibiwa na inakuwa ni changamoto kwa sababu unakosa sehemu pa kwenda kushtaki ili kupata suluhu la vitu vyako au kuweza kurejeshewa. Hizo ni changamoto ambazo imenikumba mimi nikiwa kama mwaka wa kwanza. Asante.
Kwa majina naitwa Daudi Chikanga Shilumba, ni mwanafunzi wa mwaka wa kwanza katika Chuo Kikuu cha Dodoma. Nipo hapa kuelezea changamoto ambazo tunakutana nazo wakati wa kipindi cha usajili. Kwanza, katika ili uweze kufanikisha usajili inahitaji sana mchakato mrefu kuweza kukamilisha mpaka uwe mwanafunzi upate mpaka sehemu ya kukaa ambayo utakuwa unakaa. Kwa sababu gani? Unaanza kwanza kulipa ada, uje ulipe labda bima, ulipe direct cost ya chumba. Ukishamaliza kulipa, unaenda kwa warden wa college, uende kule upeleke fomu akupangie chumba. Akishakupangia chumba tena unarudi kwa warden block. Ukisharudi warden block ndo aidhinishe kwamba baba wewe unakaa chumba namba ngapi. Kwa hiyo angalia process ya kwanza hiyo mpaka ya mwisho. Kwa hiyo ni process ndefu sana mpaka uje ukamilishe. Na pia katika ndani ya usajili huo kunaweza kutokea changamoto usikamilishe, mara utasikia mara kuna control numbers zina fail za kulipia labda kitu fulani, kwa mfano labda bima, nazo inabidi waanze kwa nini kufuata kwa watu ambao wanahusika na hizo control number. Kwa hiyo ni changamoto ambazo sisi kama first year tunakutana nazo, sababu tunakuwa wageni na mazingira. Kwa hiyo tunaona kama ni changamoto sababu ni muda mrefu, unaweza kutumia mpaka takriban wiki moja unafuatilia kitu hicho. Hiyo naona mimi kama ni changamoto kwangu. Asante.
Jina mimi naitwa Francis Herman Kisaka, ni mwaka wa kwanza kutoka Chuo Kikuu cha Dodoma. Miongoni mwa changamoto ambazo mimi nilikutana nazo nilipowasili mwaka wa kwanza ni mojawapo ni Fedha, yani hela, hasa kwa sisi wanufaika wa mkopo, pale ambapo unakuwa umeshatoka nyumbani unakuja chuo, wazazi huwa wanaamini tayari wewe sio wa kwao, yani wewe ni hauwategemei tena tena, hasa wakijua wewe umepata mkopo. Kwa ushafika hapa chuo, changamoto kubwa ni ile kwenda kusaini. Huwa kuna system zao hizo za kusaini. Tunapokuja tunakuwa tumesaini tayari. Ukisha saini unakaa tena bado muda mrefu kwa mpaka uje upate hela. Unakuta muda tayari umeshaenda sana, na mara nyingi hapo tunakuwa tuna changamoto ya kupata chakula, kwa sababu wazazi hata ukiwapigia simu wakutumia hela bado wanakuwa kutumia hela kidogo hivyo, yani mwisho wa siku wanachoka wazazi wengine hadi wanaamua kurudi nyumbani kwa sababu ya mkopo kuchelewa. Ni vizuri serikali iangalie hili swala kwamba waweke utaratibu tofauti na ule utaratibu wa kusaini kwa makaratasi, hasa kwa first year. Sisi tunapata sana changamoto kwa pale tunapokuwa tumeingia pale mwanzoni, kata miezi mitatu hujapokea hela, miezi mitatu haifiki, actually miezi miwili ile ya mwanzo unakuta ndo na ambao sisi bachi zetu zinachelewa. Unafuatilia, wanakwambia bachi yako bado, bachi yako bado. Kwa hiyo changamoto inakuwa hivyo, na sio tu kwa pale mwanzoni, pia hata kwa baadaye unakuta mna saini, mkisha saini bado tena mnacheleweshewa, unakuta bado yani mna saini kwa boom la pili. Sasa mmesha saini la kwanza mmepokea, mnakuja mnapokea boom la pili, mna saini bado tena linachelewa, tofauti na wale ambao wana saini moja kwa moja kwa fingerprint. Kwa changamoto yangu ndio hiyo kubwa ambayo ilikuwa inanitesa mimi, changamoto ya hela kwa hapa first year. Kwa upande wangu tena changamoto nyingine ni changamoto ya kimazingira. Mazingira kwa maana kwamba napokuwa natoka kule nyumbani na kuja huku, mazingira yanatofautiana, mazingira ya huku na kule nilipotoka. Kwa mfano hasa mimi natokea Kilimanjaro kule. Kilimanjaro kule ni baridi sana, ila kwa nature ya hapa chuoni kwetu Dodoma, Dodoma pana joto, yani pana hali kama semi desert. Kwa hiyo hali hii mimi kiukweli iliniwia vigumu kuadapt mara ya kwanza kuyazoea haya mazingira. Mara nyingine niliumwa pengine kabisa nikapata shida ya kiafya kwa sababu ya kubadilisha mazingira. Kwa mazingira ni changamoto kwangu, yalikuwa changamoto kwangu. Ndio, pamoja na mazingira kwa upande mwingine, mazingira unajua tumetoka kwenye mazingira ya kubanwa. Nikisema mazingira ya kubanwa, hatujawahi kumiliki simu hizi tukiwa tunasoma wengi wetu sisi. Kwa hiyo tunapokuja chuoni na mazingira ya kubanwa, kumaanisha kuna baadhi ya watu huwa wamezoea kubanwa tu nyumbani, kutoka nyumbani shuleni. Sasa mazingira hapa chuoni yako free sana, uhuru ule tunaozungumzia hapa kwamba wengine wanatumia simu, wengine sasa, na mazingira hayo sasa yana uwezo kubadilisha hata tabia za watu ambao walikuwa wamezoea kubanwa. Sasa hivi wamekutana na uhuru, wana uwezo wa kunywa pombe, wana uwezo wa kutumia simu hizo, wana uwezo wa kutumia vitu vingi bila kuulizwa chochote. Kwa hiyo hiyo pia ilikuwa changamoto kwangu kiukweli, kwa sababu sikuzoea kutumia simu nikiwa shuleni. Muda wote sasa nakuwa na simu yangu tu mkononi, nina uwezo wa kupiga, kuingia mtandaoni, kufanyaje. Ni changamoto kwa sababu kwanza nilikuwa sijazoea. Kwa hiyo hii sasa hivi ndo kama natumia muda mwingi kuizoea. Sasa kuizoea inakuta inanipotezea muda. Ni changamoto ya mazingira. Nimebadilisha mazingira, kwa situmii simu. Ndio, naona kuna wadada wengine wengi wamekuja kuharibikiwa hapa chuoni. Tabia zao ni tofauti na za nyumbani. Kwa mazingira huwa yanabadilisha. Na kuna wengine wadada wameenda mbali zaidi, wana nguo za nyumbani na nguo za Chuoni, yaani mazingira yamebadilisha watu, kwamba nyumbani utavaa hivi, utakuwa unaishi kutokana na wazazi wanavyohitaji, ila ukija chuoni kwa sababu upo huru, unavaa unavyotaka, unafanya vyovyote unavyotaka kwa sababu upo huru. Na uhuru huu ndio mazingira mimi nayazungumzia kwamba nimebadilika kutoka kwenye mazingira yale ya kufungwa, kwa nimefungwa, ila sasa hivi nipo huru eti. Kwa ni kama hivyo, na ni swala la kujitambua tu wewe kama mwanafunzi kwamba kilichotokea ninaenda kukua, sio ni kule nilikuwa mtoto basi sasa hivi ninapokuwa huru zaidi nimekuwa mtu mzima. Ya kwangu ni hayo tu.
Kwa majina naitwa Mwanahamisi Abdi, ni mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dodoma, nasoma kozi ya Bakili. Ni kweli first year, muda ule ukifika tunavyojiunga na vyuo ama tunajiita first year, tunakutana na changamoto nyingi sana pale tunapoanza usajili. Changamoto ya kwanza ni changamoto ya nini? Ya chakula. Chakula kimekuwa ni changamoto kwetu kwa sababu tunakuwa ni wageni wa mazingira, hatujui wapi chakula kinapatikana. Kwa hiyo tunajikuta tunahangaika, hatuna muda mwafaka kupata chakula, na katika chakula hicho hicho kumekuwa hakuna bei maalum ama bei elekezi kutoka labda cafeteria namba 1, namba 2, namba 3, bei zimekuwa tofauti ambazo zimekuwa zikileta mkanganyiko kwetu. Changamoto nyingine ni changamoto ya kingono. Mfano pale tunapoanza kufanya usajili tumekuwa tunakumbana na changamoto ya kingono sana kwa wale waliokuwa wamezoea chuo, kwa mfano mwaka wa pili, mwaka wa tatu tayari wamekuwa wamekizoea chuo. Mtu unaanza usajili, tunatoka labda hapa, kutoka hapa kwenda Utawala ni pana umbali kidogo, na huko bado hujakutana na changamoto za foreni. Watu umefika saa 2 lakini unakuja kufanya usajili labda kuanza usajili saa 8, saa 9, na hapo umefanya usajili wa kitu kimoja, sio kwamba ndio umemaliza. Kwa hao watu ama wazoefu waliozoea chuoni wamekuwa wakichukua hiyo nafasi kutushawishi kingono kwamba dada, hebu nikubalie basi nitakufanyia usajili haraka na utabaki unapumzika, ambayo hiyo ni changamoto kubwa kwetu na limekuwa ni swala ambalo yani linasumbua sana akili kwa watu wanaofika tunapofika first year, kwa sababu tunakuwa tayari tunashawishika kiurahisi sana kutokana na mazingira kuwa mageni kwetu, na ukizingatia usajili unachukua muda mrefu na inakuwa ni shida tupu kwetu. Hivyo tu ningeomba tu mazingira yawe rafiki kwetu na chuo kijitahidi kutuwekea urafiki wa sehemu za kupata chakula, bei elekezi, na katika masomo inabidi sisi wenyewe wanafunzi tujitahidi ama tujipe jitihada zaidi katika kusoma na kuendana na mazingira kwamba tayari tushakuwa wakubwa. Nini kifanyike? Nisome kwa bidii, nizingatie kile mwalimu anachofundisha hivyo.
Kwa majina naitwa Yusufu Hongo, ni mwanafunzi wa mwaka wa kwanza katika Chuo Kikuu cha Dodoma. Kama mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dodoma mwaka wa kwanza napitia changamoto mbalimbali ikiwemo usafiri. Kwa mfano, watu nakutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, mfano kutoka hapa hivi kwenda Chimwaga ni sehemu pafupi, lakini kwa kuwa hatupafahamu umbali wake, bodaboda anatumia hiyo fursa kutuzungusha na kutoza pesa nyingi. Changamoto nyingine, makazi. Kama mwaka wa kwanza tunaporipoti hapa chuoni tunakuwa tufahamu makazi tunapopata, na kunakuwa na mlolongo mrefu wa kufuatilia hadi kupata hayo makazi, kitendo ambacho kinapelekea kupata shida au changamoto sehemu ya kulala ikiwa ambapo tunawasili chuoni. Changamoto nyingine ni usafi. Kama first year tunapitia changamoto ya usafi, lakini pia hata continuous. Wakati wa kipindi tunavyojiandaa kwa ajili ya kwenda kwenye kipindi, unakuta chooni kunafanyiwa usafi, ni ngumu kumtoa anayefanya usafi ili mtu ukaoge ili ujiandae kwenda kwenye kipindi. Hiyo nayo inatupa changamoto. Lakini pia hata kwenye korido ambazo tunapita tunakuta kuna korido, baadhi ya korido zina milango michache, kuna korido zingine hazijafunguliwa milango. Kwa hiyo mnatakiwa kupita korido fulani, unakuja kwenye hiyo korido unakuta mdada anafanya usafi au mtu wa usafi anafanya usafi kwenye ile eneo, inakuwa ni ngumu kupita au kumzuia kwamba asiendelee na usafi ili wewe upite. Kwa hiyo ni moja kati ya changamoto ambazo tunapitia.
Naam, ndugu mtazamaji, kama ulivyowasikia hao ndio mwaka wa kwanza. Wameeleza changamoto wanazopitia hasa wanapokuwa wanaripoti chuoni kwa mara ya kwanza. Na kufikia hapo ni kushukuru tu kwa kuwa nami katika sehemu hii ya tatu. Nikukaribishe tena katika sehemu yetu ya mwisho ambapo ninakuletea dondoo za magazeti mbalimbali. Karibu. Ndugu mtazamaji, kipindi chetu ni Mwangaza, na katika sehemu yetu ya mwisho kabisa tunakuletea dondoo za magazeti, tukianza na gazeti letu la kwanza ambalo ni gazeti la Mwananchi. Mchango wa mabadiliko ya kidijitali kwenye sekta ya elimu nchini. Taarifa hii unaweza ukaipata katika ukurasa wa 8 katika gazeti letu la Mwananchi. Lakini pia Dr. Mwinyi anadi uwekezaji zaidi uchumi wa bluu, na taarifa hii pia unaweza ukaipata katika ukurasa wa 5. Lakini pia taarifa nyingine kubwa zaidi katika gazeti la Mwananchi ni Rais Samia aonya udokozi miradi ya kimkakati nchini. Taarifa hii unaweza ukaipata katika ukurasa wa 2. Lakini pia ni uteuzi wa kusukasuka upya safu za siasa vita vya mwaka 2025. Taarifa hii unaweza ukaipata katika ukurasa wa 4. BS kuwa Fountain Gate. Lakini pia idadi ya mataji ambayo Nabi ameipa Yanga katika kipindi cha misimu miwili aliyoinoa miamba hiyo. Lakini pia tuangalie katika gazeti la Habari Leo ni kipi kimejiri ndani ya gazeti hilo. Vipaumbele vya maendeleo A Mashariki vyafanana. Habari hii unaweza ukaipata katika ukurasa wa 7. Lakini pia bajeti kuu 2023/2024 trilioni 44.39. Taarifa hii unaweza ukaipata katika ukurasa wa 3. Zanzibari yajielekeza kukuza maendeleo. Habari hii unaweza ukaipata katika ukurasa wa 4. Lakini pia katika kurasa zetu za michezo, Man City kufungua dimba na Burnley EPL. Taarifa hii unaweza ukaipata ukurasa wa 22. Lakini pia Fina afurahia kuongelewa na Tulia Ackson. Habari hii unaweza ukaipata katika ukurasa wa 21. Lakini pia nipo na gazeti la Mwanaspoti. Je, ni kipi kimejiri ndani ya hili gazeti? Fuatana nami tena. Maswali tata ya tuzo za TFF. Habari hii unaweza ukaipata katika ukurasa wa 10. Hadithi ya usiku wa mauaji ndani. Taarifa hii unaweza ukaipata katika ukurasa wa 16. Lakini pia taarifa nyingine katika gazeti la Mwanaspoti ni pamoja na Lilepo mezani yafunguka dili lote. Na katika kurasa zetu za mwisho, umri wa kiungo mpya wa Real Madrid Jude Bellingham ambaye amekuwa mchezaji Mwingereza ghali zaidi. Na habari nyingine ni mabao 24 ambayo Bellingham alifunga huko Dortmund katika mechi 132 alizocheza. Na ndugu mtazamaji, asante sana kwa kuwa nami kuanzia mwanzo wa kipindi hiki hadi mwisho wa kipindi hiki. Kipindi hewani kilikuwa ni Mwangaza. Nikutakie ufuatiliaji mwema wa vipindi vinavyoendelea.